Wameenda kutengeneza jezi na store va kusukasuka. Jezi za Simba hapa plastic Simba, hapa kola Simba, hapa Diadora Simba, hapa Jayrutty plastic fulani kali.
Na mnawashtaki Mwijaku.
Unauliza taarifa Pemba, kuna fake tunajua wanazo. Tunakwenda kuwavunja midomo. Kesho tunaweza kukamata duka moja, tunajua duka la Kariakoo. Tukitoka hapo tunaenda duka la Kinondoni tunakamata mzigo.
Wana Simba wabaya nyie.
Tuko vizuri. Tunaigiza tuko 18. And this is Simba. Niwahakikishie. Tunasubiri ngao ya jamii.
We, unasubiri nini?
Kikosi unacho wanasema.
Ngoja kwambie. Tuna game mbili za kirafiki za mwisho. Na kushauri omba Azam azionyeshe afu zifuatilie. Si watu wanasema pengo la Shabalala alijafunikwa.
Alijazibika.
Alijazibika.
Pana mgogoro bado.
Sasa kaa kwa kutulia. Tafuta game moja tu Azam aionyeshe. Utakuja kunishukuru. Kapombe kabadilika.
Kama mwingine.
Kabadilika.
Eh.
Yule wa Taifa Stars mlimuona sio huyo. Huyo anaitwa Chiko, ana tumbo kubwa.
Anaitwa nani?
Lakini walikuwa wanasema kama mnaikimbia game ya tarehe 16.
Hatuikimbii, tunataka tuwanyoshe. Kuna kisasi wal kiswasi haki. Maana yake kisasi ni lazima kilipwe. Kila mla chake na cha mwenzie pia ndio tunakwenda
Ah,
Kinaliwa.
kukila.
Lakini huogopi.
mtaki
Njia walizokuwa wanapitia tumezijua, mlango waliotokea tunaujua. Niwaambie tunahitaji Yanga haraka sana.
Mara tano mfululizo huogopi.
Nakwambiaje, hii ya mwisho tunahitaji Yanga haraka sana. Niwahakikishie ngao ya jamii, wakitufunga, wakijaribu hata yani, mnaweza mkaingia kwenye game mkacheza 2-1, 3-1, hakuna cha 2-1. Yani tukipiga 2-2-0 wakitufunga natoa mke na mtoto.
Ahadi hiyo.
kikosi wewe Mwijaku.
Usajili kidogo wa Simba namna ambavyo umefanyika.
Watu wengi mnakuwa mnajiuliza kuhusu Shabalala, pengo lake halijafunika, si ndio mnavyosema?
Ndio.
Halijafunikwa, mnaona, mnahisi ndio kufunikwa, kuzima sio kufunika.
Alijazibwa. Ndio.
Mimi nikuhakikishie kuna game moja ya kirafiki imebaki, omba Azam aionyeshe live.
Muulize swali moja. Alisema amehamia Yanga.
Nani kamia Yanga? Mpumbavu nini? Mimi Yanga.
Na Kabedi, ulisema umehamia Yanga.
Mimi kule nakwenda nisikize.
Confess.
Mimi haijawahi kutokea.
Confess.
Nitafutie clip hiyo, nimesema nimehamia Yanga, nitafutie, nakupa milioni 20. Namsifia tajiri, mimi nimeajiriwa kule.
Ulikuwa kwa S bwana unasema.
Kuna sehemu ndogo nafanya kazi ya maduka yale. Kwa hiyo huwezi kukataa.
Ni utaratibu.
Kiutaratibu.
Nyepesi hiyo.
Unaweza. Ukiwa na Mwarabu lazima umwambie bwana unafanya vizuri lakini kumbe hana timu nzuri. Pacome mtu mchezaji unapaka bleach. Shavuka huko. Mchezaji unapaka bleach? Yuko wapi Aziz Ki? Niliwaambia umeanza kupaka bleach utakuwa na mpira.
Bwana Mzize amebaki Mzize.
Amzee kabaki njaa. Njaa. Yanga walitaka hela kubwa. Ngoja nikwambie, sio wale mwekea obstacle yetu, tuna akili. Waliweka obstacle wakaweka mahela mengi, ufikiri wamemwonea wivu mtoto wa watu, wamemharibia riziki yake. Hata ungekuwa wewe.
Lakini sasa hivi analipwa 40 nyepesi.
Ukimtoa Mzize, ukimtoa subutu, nani alipa Albani? Wewe unawajua wale.
Yanga
Hawezi.
Nyepesi hiyo Mwijaku.
Nakwambiaje, ni maneno ya mdomoni. Watu waambiwa wa print bank statement moja walomlipa Mzize.
ngapi kitaalamu?
Ndio wametengenezwa. Wewe pale kuna mtu kazi yake kaekwa na tajiri, kazi yake kupunguza matumizi ya Dar es Salaam African kutoka kwenye kampuni. Yupo na kazi yake hiyo.
Ambaye ni
Sitaki kumtaja, utakujaribia bwana. Haijaongezeka ile ile. Kaambiwa tulia utapotea. Kajengewa nyumba Mburahati, basi katulia. Nyumba yenyewe nyumba milioni. Si bora angekuja kwa ndugu yangu Simba angempa kiwanja na nyumba ya ghorofa. Kajengewa nyumba Mburahati, wewe ile frame yako ya duka lako tutavunja tutanunua.
Yenye thamani ya shilingi ngapi?
Sasa nyumba milioni 100. Angekuja hata kwa dalali hapa.
Mradi.
Gorofa la bilioni 1.3.
Nukta tatu. Angekuja kwa dalali angempa gorofa afu nenda. Kajengewa nyumba Mburahati Mzize.
Do.
Ana furaha Shabalala. Juzi anapita anaonekana anamsalimia tajiri.
Huo ni uongo.
Ana wivu.
Huo ni uongo.
Tajiri kainuka basi.
Furaha hiyo sijaiona.
Swali, tajiri kainuka.
Jobu.
Sasa ukiona tajiri unasalimia naye hainuki, hajakukubali. Mimi tajiri nikimpa mkono anainuka, unajua hilo? Mara ngapi? Basi ufuatilie peji yangu wewe.
Akufuatilie mtoto huyo.
Au nifuatilie mtoto mzuri ule. Hani anajuta kaingia choo cha kike. We anaripoti kambini tu ratiba ugali marage.
Yote kwa yote tukio limefana limenani.
Tumefana.
Unatuachaje? Unatuachaje waandishi?
Je, sabuni waandishi mpo wangapi? Je, sabuni mpo wangapi?
Unatuachaje? Tupo 10 tu. Nyepesi tena toa watu Mwijaku.
Ndugu wangu usije kunidhalilisha. Usije kungoja dalali, usije kunidhalilisha.
Haya.
Usije kunidhalilisha. Wote ndani wa 50 50. Vijana wangu.
Anaweza.
Anaweza, nyepesi hiyo.
Wache, wache.
Jamani, huyu ni dalali mtu wa kwanza. Jayrutty alivyotangaza kuwa uzinduzi wa jezi kiingilio ni 250,000, huyu kalipa.
Bingwa kabisa.
Mimi hela nitoa wapi ndugu yangu?
Wewe tajiri.
Mimi nalipaje ndugu yangu?
Kwa
Mimi ni mwekezaji wa Simba kwa maneno. Unajua thamani ya uwekezaji wangu wa maneno?
Laini.
Bilioni 22. Hebu nipe milioni 1.
Laini, usijali ndugu yangu.
Akaombea hela utaka.
Akaunti yako nayo.
Wengi. Kwanza ngoja nikwambie.
Ngoja kwambie, ngoja nikuibie siri.
Ushamjua anachokwambia.
Nishamjua. Ngoja nikupe siri kwanza, nikupe siri mwanzo.
Uongo.
Huo ni uzushi.
Eh,
Mwandamizi upo nje?
Alafu watu wataka kugombanisha na tajiri. Tajiri sasa hivi hela unajua kaitoipeleka.
ni kweli.
Ngoja nitoke hapo,
Ni kweli.
Ndio maana alipofika kule Shabalala cha kwanza
kuna nani, kuna interview.
Ndio.
amekutana na ugali, nyama.
Nyama.
Wakati huo wakulaga pilau, wali.
Ni kweli.
Jioni mkate wa kumimina. Mchezaji na mkate wa kumimina wapi na wapi?
Kweli.
Sukari nyingi. Nani? Alafu anarudi huku, hatumtaki.
Hamna.
Hatumtaki, kashapotea. Kwanza akaunti yake tumeichukua.
Ndiye endelee.
Mwijaku.
Haujui.
Mwijaku.
Haujui.
Mwijaku.
Tumekula kichwa akaunti yake pap. Hatumtaki, ana nguvu sasa hivi.
Mwijaku. Najua Mo Dewji ni rafiki yako, mnazungumza wiki hii, mchozungumza kitu kikubwa kuelekea kwenye Simba Day. Kitu gani ambacho mmezungumza?
Ngoja nikwambie, watu wanahisi Simba inamwogopa Yanga, lakini nikuhakikishie tunamhitaji Yanga kwa sababu kisasi ni lazima.
Ndio.
Tunamhitaji Yanga kwa gharama zozote.
Sasa ni yake.
Kwa gharama yoyote tunamtaka Yanga. Na akitufunga Yanga na tuamke na mtoto.
Ha? Eh?